J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Mratibu wa matawi ya Yanga mkoa wa Morogoro, Hao Kipolelo, anawatangazia wapenzi, mashabiki na wanachama wa Yanga kuwa umoja wa matawi ya Yanga mkoa wa Morogoro umeandaa safari ya kwenda Afrika Kusini kutoa hamasa kuisapoti Yanga katika mchezo wa marudiano dhidi ya Mamelodi Sundowns utakaopigwa katika mji wa Pretoria nchini Afrika Kusini tarehe 5 mwezi wa 4 2024. Safari ya kwenda Afrika Kusini itaanzia Msamvu Morogoro tarehe 1 mwezi wa 4 2024 saa 12 asubuhi. Kurudi ni tarehe 6 mwezi wa 4 2024. Nauli ya kwenda na kurudi ni shilingi 640,000 tu. Wapenzi, wanachama na mashabiki wa Yanga wa mikoa ya jirani Dodoma, Singida, Pwani, Iringa, Mbeya na Songwe mnakaribishwa kujumuika pamoja na wanayanga wa Morogoro kwenda kuishangilia Yanga nchini Afrika Kusini. Twende kibabe Afrika Kusini, Mamelodi hatoki. Mwanayanga atakayehitaji kwenda Afrika Kusini apige simu kwa mratibu wa matawi ya Yanga mkoa wa Morogoro, ndugu Hao Kipolelo, kwa simu namba 0784707067 au 0715128888. Young Africans, daima mbele, nyuma mwiko.
Umepoa, umepoa, umepoa.
Oh. Mniache bana.
Mtu wa hovyo kabisa.
Bwana mniache.
Wamesema wamefurahi kuona wewe leo umetoka na huzuni hapa katika dimba lako.
Uzalendo, uzalendo, uzalendo.
Nimefungwa quality. Quality.
Pole sana.
Quality.
Ngoja.
Yaani timu tumepoteza kwa timu bora. Kwa quality imeamua uwanjani, walikuja vizuri, tactically, defensive wise, more impressive. Walikuwa na internal motivation and spirit, walijua kucheza home game approach, wameshinda, tunafurahi.
Hivyo hivyo na nyata.
Tunashukuru wamefanikiwa. Kwa hiyo tumepoteza mchezo lakini haijaisha kwa sababu tuna dakika 90 away. Tujipange kwa game inayofuata. Inawezekana tukafanikiwa kuvuka.
Godi, una neno gani ambao unataka kumwambia?
Vipi Chama na Pacome? Vipi Chama na Pacome?
Hiyo mbingu na ardhi.
Kwenye mechi kubwa kama hizi lazima uzungumze.
Huwezi kufurahisha Chama na huo uchafu wa Victown.
Umuone Pacome. Pacome mechi kama hii alifanya jambo. Vipi Chama leo?
Huwezi kufurahisha Chama na Pacome huo uchafu wa Victown.
Ni kweli.
Chama ni mtu mkubwa. Mchezaji hatari, wa daraja juu sana.
Pole sana kaka.
Kwa nini anamfananisha sasa Chama na Pacome? Kwani leo Chama hajaonesha maajabu katika mchezo?
Leo siku cha 18.
Umevurugwa.
Eti Chama hajaonesha maajabu leo katika huu mchezo?
Amecheza vizuri Chama sana, kacheza vizuri sana. Kacheza vizuri sana Chama kabisa. Na alikuwa mchezaji bora sana leo na umeona ndio alikuwa mchezaji ambaye ameonyesha uhai kwenye eneo la mbele hasa kiungo, lakini wenzetu walikuwa kimfumo wazuri zaidi yetu sisi leo. Game approach ambayo kuja nao ilikuwa nzuri, ilikuwa ngumu kuwafungua. Hawa ni timu kubwa, ni timu namba moja barani Afrika kwa ubora. Lazima mheshimu hilo.
Ndio.
Ahly sio timu ndogo, ni timu kubwa namba moja barani Afrika kwa ubora. Mheshimu hilo waandishi wa habari.
Kwa hiyo nyinyi ilikuwa ni ugumu kumfunga.
Hii ndio ilikuwa dabi ya Afrika. Hii ndio dabi ya Afrika.
Sasa hivi ni dabi.
Yes, na kati yetu sisi kati ya Simba na Ahly ndio anatoa bingwa. Umeelewa?
Simba
Na Ahly ndio anapatikana bingwa.
kati yenu wawili.
Kati yetu sisi wawili. Kwa hiyo sio timu ya kuibeza. Ni lazima tuheshimu ubora wa mpinzani. Walikuwa wazuri leo. Ila sisi eneo lao la ulinzi lilikuwa bovu kwa sababu tumefika mara 17. Tumetengeneza chance 11 za wazi ambazo tungefunga goli. Lakini wameshindwa kufanya, tumeshindwa kuzitumia. Wenzetu wamefika mara 12 kwenye goli letu. Wametengeneza nafasi 4, moja wametumia wapata goli. Oya, mwachie wewe huyo, mwachie bana, wewe mtu wa ovyo wewe.
Movic, Dr.
Mwachie wewe.
Mohamed anasema bado ana matumaini ya kufika malengo yake ya nusu fainali.
Mwachie bana. Mwachie wewe mtu.
Si ndivyo hivyo?
Yes, sisi matumaini hapo kwa sababu dakika 90
Msikia anachokisema.
ikitokea tumeshinda kwa dakika goli 1-0 tunakwenda penalty. Penalty tunajua Ayubu Akredi mikono 6.
Kwa nyinyi
Ikitokea tumeshinda goli 2 maana yake tumeondoka.
2-2 na 2-1.
2-1 maana yake umetoka wao tumeenda sisi. Kwa chance bado ipo. Msikae tamaa na Simba, tujipange, makosa tumeyaona, turudi pale Mo Simba Arena training, ground training, tukajirekebishe, tuje wakali zaidi hapa mechi inayofuata.
Lakini Cairo kule International Stadium unapafahamu vizuri, ugumu na changamoto la Ahly akiwa katika dimba lake la nyumbani unakuwaga si haba. Namna gani ambavyo una matumaini ya kuvuna ushindi zaidi ya mabao mawili?
Mchezo wa mwisho Simba na National Ahly pale Benjamin, pale International Cairo utoka sare ya 1-1. Uliona? Na mechi ya pili inayofuata haitakuwa na magoli mengi. Utaona Simba watabadilika.
1-1 tena.
Inawezekana ni 2-1 au tukashinda tukatoka 1-0 tukaenda kwenye penalti. Inawezekana tukaja na comeback ya maana, tukabadilika, tukaweza kufanikiwa kusonga mbele. Kikubwa ni kukubali kubadilika. Mtu yote akikubali kubadilika, huyu unamwona huyu?
Anaweza kavunja gorofa ikashuka chini na
Kubadilika wapi? Kubadilika wachezaji, kubadilika mashabiki, kubadilika nini?
ni wachezaji, ni wachezaji. Mwalimu Benchika leo alikuwa ni mwalimu mzuri sana, mifumo yake ilikuwa ni vizuri, isipokuwa good selection ya kikosi ilikuwa ndio shida. Kucheza na force number 9 Saido Ntibazonkiza kumweka kwenye eneo la namba 10, namba 9 muongo, yani force number 9. Yes, I'm coming. Kwa hiyo hapo ndo alipata shida kidogo, lakini kikubwa kama mwalimu timu yako imetengeneza nafasi 11 za wazi ambazo imeshindwa kuzitumia, utaka Benchika ndo aingie ndani achukue mpira afunge?
Wanasema bwana, mbinu leo zilikuwa si sawa kuziweka mbinu zile, hasa anaenda kukutana na timu ambayo ina uzoefu mkubwa zaidi katika michuano hii.
Hapana, nakwambiaje? Mwalimu alikuwa bora sana leo kwa sababu eneo la National Ahly la ulinzi limefikika mara nyingi zaidi kuliko kwetu. Tumefika eneo lao mara 17. Katika mara 17 kwenye 14 zone tumetengeneza chance 11. Maana yake tulikuwa tuna uwezo wa kufunga goli nyingi leo kama eneo letu la ushambuliaji lingekuwa makini kumalizia zile nafasi. Wao wamefika mara 12 kwenye eneo letu, wamefunga goli moja, chance 4 ndio wametengeneza. Nani bora? Unaona, tumepossess vizuri, isipokuwa tu shida Kibu amefika golini kapiga off. Saido kafika golini chance 2 amekosa goli. Palmer Jobe kakosa goli. Unaweza Chama mwenyewe nafasi 3. Hiyo ndio shida yetu. Basi vitu vingine vilikuwa viko bora leo kabisa kitakwimu.
Wachezaji hawana ubora.
Mwalimu atakiwa arudi kwenye uwanja mazoezi kutengeneza namna ya kufunga magoli, kuchukua mpira kuingiza wavuni. Ndicho ambacho tumekosea leo.
Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya. Ni chimbo letu jipya la Jenda la Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Tuangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya Jenda la Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei ni nafuu sana kama ambavyo nafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila tebo ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.